Endana kwenye swala la mapenzi, sio siri kwako kiukweli.
Sisi ndio makontawa wa hapa kijijini. Mme wako amejifanya anazunguka zunguka kwenye maage huku, lakini mwisho wa siku kakimbia kwa sababu anadaiwa madeni ya watu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama inawezekana niweze kumiliki nini jimbo. Unanielewa? Niweze kumiliki jimbo ili kama inabidi tuwe wote, nizibe pengo kipindi hichi kati jamaa amefanyaje? Hayupo, ili mimi niweze kuwa na wewe.
Sikia. Unajua mimi nilikuwa nakuheshimu sana.
Ndio.
Naomba uniheshimu kama ninavyokuheshimu.
Kwani mimi nimevunja heshima wapi? Hata ukiangalia wewe nimevunja heshima wapi? Kwani kuziba pengo ni vibaya? Eh?
Hivi ukijiangalia wewe unaendana na mimi? Eh? Au hayo unayoongea unadhani kwamba mimi kwa unayotoa wewe mdomoni mwako ni sahihi kunipa mimi? Wewe huwezi kuwa mlisi wa sijui ya kwendana sijui nini. Nenda kwenda yako huko, sio kwangu mimi. Umenisikia?
Yule kashakimbia kwa sababu ya madeni, wewe mwenyewe unaelewa.
Nimekwambia naomba uniache. Hivi kwa nini usikii bana?
Si, ndio umefikia hapo.
Tena siku nyingine ukija na kumwagia matope kabisa.
Ila naomba unielewe, haina shida.
Mbulu, mimi naona ilikuwa haina haja ya wewe kwenda huko na kuanzisha vurugu. Hayo yalikuwa ni masuala ya kukaa wewe na mke wako na kuyamaliza hapa hapa tu nyumbani, lakini wewe umeenda huko unaanzisha vurugu, tunaona kwamba sio sawa, eh?
Lakini Ayubu, ile siku tumekuja tu kwa sisi kupiga ngoma tu na kuondoka.
Ndio.
Sikiza nikwambie. Sio kupiga ngoma. Leo ngoma lazima zikeshe. Leo ngoma mpaka asubuhi. Kwa hiyo swala la ngoma wala msiwe na wasiwasi.
Sawa.
Ondoeni shaka.
Sawa, hapa sawa.
Alafu
Wechangwa
ametoka.
Huyo mjinga mwenzio hayupo. Nimekupata wewe hapo. Nilikuwa nina shida na yeye, nilimuulizia tu. Upo. Hapo hivi baba, mbona hujielewi wewe? Kilichokutoa hapa mguu wako kwenda kule kwetu, kwenda kutuongelea sisi ni kitu gani kututukana? Kisa mwanamke, kwa mwanamke yupi? Wewe mwanamke yenyewe unakaa naye bure. Umemlipia shilingi ngapi?
Lakini shemeji, unawezaje kutupita sisi hapa bila hata kutusalimia?
Oh, wataka salamu. Kwa ungwana gani uliokuwa nao? Mpaka mimi nitoke huko nilikotoka nje nikusalimie wewe. Sasa nisikize nikwambie hapa, mimi sije kukusalimia. Nimekuja kukwambia hivi. Tukio wewe fanya leo ukome. Ukome kutoa mgoko zako hapo kwenda nyumbani kwetu kututukana. Upo. Ukome, umenisikia wewe?
Kwa hiyo unavyokuja alafu unapiga piga chepele, ina maana hivi shemeji,
Mbwa mmoja wewe. Ndo habari ndio hiyo, mimi nishakwambia. Iwe mwanzo na mwisho ukanyaga kwetu. Kwanza kwa mwanamke gani?
sikia nikwambie.
Tuliokupa bure.
Sikia nikwambie shemeji.
Umetoa mali shilingi ngapi?
Sikia nikwambie shemeji.
Mwanaume mwenyewe mwanaume suruali. Huna mbele, huna nyuma hapo ulipo. Ukitembea mbele ya kucheza wala nyuma kutikisiki. Sura mbaya. Sasa nikwambie wewe. Kuondoka hapa nitaondoka kwa muda wangu, upo. Ndio nakwambia hapa kuondoka nitaondoka, mwangalie sura mbaya mwanaume usiojielewa wewe.
Umeona mazingira ya kijiji chetu?
Nimeyaona, nimeyapenda.
Ila mpenzi wangu, ni kweli tunapendana tena sana tu.
Ndio.
Wasiwasi wangu juu yako ni kwamba je, utaweza kuvumilia maisha huko kijijini? Kwa sababu sio mtoto wa mjini bwana, haya maisha hujawahi kuyaishi.
Kuhusu mimi mbona mazingira nishaelewa, nishapapenda, afu isitoshe niko na wewe. Nafurahi tu. Wasiwasi wangu tu ni kwa mama, huwa ananipigia anataka kujua niko wapi.
Ni kweli, na pia ingependeza kama ungeweza kupokea simu za mama ukampa taarifa sehemu uliopo, sababu yule ni mzazi, lazima kidogo na wasiwasi, anapiga simu alafu upokee, mpenzi wangu.
Sawa, sio shida. Lakini si ulisema utanipeleka kwenye viwanda huko tukaangalia.
Baby, nitakupeleka ila tupumzike kwanza kidogo, then tutaenda.
Sawa.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Kweli.
Unaonekana umechoka.
Nimechoka wapi furaha nilionao. Unaona ni tabasamu la leo la kawaida.
Ah. So poa.
Okay, tena masuala ya kunisimamisha mi barabarani siyataki kuanzia sasa hivi.
Sasa mimi juu yako najificha kwa nani jamani?
Nikwambie
Najificha kwa nani mimi jamani, mtoto mdogo eh? Mzee wa Cuba eh?
NDERULE.
Ah, ushaanza tayari. Achana nayo yaliyopita.
Basi
Napenda kwanza kujua, je, nimerudishwa kazini au bado nipo na landa landa tu mtaani? Maana jua kali huko. Penzi kupalilia penzi hatari, so poa.
ningekuwa sijakusamehe, unafikiri ningelalamika kwamba unanisimamisha vichakani?
Kwa hiyo wanasemaga game on, au sio?
Ndio.
Ah! Hebu shika moyo wangu kidogo, shika. Unaona kudunda. Pu pu. Kwa basi kidogo nitulie kidogo. Ah. Au tulia kidogo.
Mimi sitaki.
Eh? Wewe Smart unafanya nini hapa?
Ah. Safi, karibu.
Unafanya nini? Mbona umekaa vichakani hapa na huyu nani?
Uko ni humjui jamani. Anaitwa Maita ambaye anakaa hapo juu hapo.
Hata kama namjua ni Maita, haiwezekani mtoke huko mnakotoka mje mkae hapa afu mwabebishana mwashikana shikana.
Smart, mbona kama simuelewi hichi kitu anachokiongea?
Ah. Unajua bana Maita. Ah, huyu hapa.
Kwa hiyo wewe hujui kinachoendelea. Kwa hiyo wewe hujui mimi na Smart ni kitu na nani wake, si ndio? Au wewe kakwambiaje?
Smart, kujilalamisha kote kule kuomba msamaha, kumbe mpenzi, mbona uliziki wewe? Kijijini tu unachafua, ukifika huko mjini itakuwaje wewe?
Hamna bana, nisikilize bana Maita.
Wewe kwa hiyo nilivyokudanganya, ndio nilivyokudanganya.
Nikusikilize.
Malaya sana wewe. Wewe kwangu unakosa nini Smart? Unakosa nini? Unaenda kudeti na Maita. Eh, unaenda kutembea na Maita, unakuja unakaa kwenye vichaka. Wewe unakosa nini? Sikiliza nikwambie. Unaniambia oh, Mboni kopa mikopo, nakopa mikopo yangu nakupa wewe. Unapendeza, unaonekana na wewe ni handsome. Natembeza vitumbua. Naacha kumpa kakaangu Gozela hela ya kwenda kulimia. Matokeo yake nakupa wewe, kumbe unampa huyu. Waje kushangaa hichi kijua hicho kivaa ni hela yangu.
Ah, msipigane bana Ashi.
Wewe ni malaya.
Unajua
Wewe ni malaya. Unakosa nini kwangu?
Smart,
Hivi mimi na wewe nani mzuri?
nilikuwa sijui. Kumbe yani haya maelezo tu hapa. Huyu ni mpenzi wako.
Mimi ndio ni mpenzi wake na mimi sikubali.
Sasa naomba uniache na maisha yangu. Uniache na maisha yangu. Yaani namaanisha ulishazoea kila siku na kuangalia na kuonea onea huruma mpaka sasa hivi tumefika hapa. Najua naongea na mpenzi wangu tuna enjoy, kumbe kwa heri.
sikiliza. Ashi baba baba.
Na we kwenda huko bwana wewe. Na utaniambia tena kopa tena.
Ashi nisikilize basi hata kidogo basi.
Utaona kama nitakopa. Nenda huko. Ngoja nirejeshe.
Maita.
Yataisha nakwambia, ngoja nirejeshe. Kudade mimi ndio Mboni hapa kijijini watu wananijua.
Utakuja hapa na utakuja hapa.
Ngoja nirejeshe kudade.
Huyu binti bwana, Braza Gozela. Huyu binti ameniomba nimsindikize kwa mzee Magada. Afu hii njia inatoka kweli?
Hebu subiri kwanza. Nasema kwa mzee Magada. Wewe binti,
Be.
huyo mzee Magada ni ndugu yako?
Hapana, mi sio ndugu yangu, ila nilielekezwa kuwa nikifika kwake nitampata Mama Sanane kwa njia rahisi.
Umesema
Mama Sanane.
Mama Sanane. Unasikia? We nenda tu, haina shida.
Poa.
Asante.
Poa.
Huyo Mama Sanane unamfahamu?
Nafahamu.
Unamfahamu.
Ni kwema? Siwasi.
Ni kwema kakaangu. Hata
Labda nikwambie kitu kimoja. Huyo mama Sanane unayemzungumzia, mimi ni mama yangu mzazi. Kwa hiyo ndio maana pia nimekuwa na wasiwasi, maana ni mama yangu.
kwanza nikutoe wasiwasi kabisa. Yaani wewe kuwa na amani. Mimi nilikuwa naomba tu nielekeze nifike nyumbani. Mambo mengine yataendelea baadaye.
Kwema lakini.
Kwema kabisa.
Basi sawa. Lete begi hilo nikusaidie.
Sana.
Mbona hujaweka maji? Mwajei.
Eh.
Sasa wewe ulikuwa unafanya nini huko nyuma?
Kuna kitu nilikuwa namalizia.
Na mbona huku kwenye mabata na kuku, mbona hujaweka maji?
Nilisahau.
Sahau. Kwa hiyo ukisahau tu inatosha yani. Sasa umesahau manake ndio inabaki hivyo kwamba hawa wafe kwa sababu wewe umesahau. Kwa sasa kama wewe ni mtu kweli wa kusahau, kwa nini usisahau mambo ya kula? Yaani kwenye kula usahau ili tujue kama huyu mtu kweli yeye huwa anasahau. Sahau.
Kaka Mzambia, nilichokisikia ni masikio yangu au nimesikia vibaya? Ina maana unamsema mke wangu kwa sababu ya vyakula vya hapa nyumbani, na wakati kwa huko mjini ameacha vyakula vizuri na amekuja kijijini unakuja kumsema kwa sababu ya vyakula. Kaka,
Sasa wewe unafikiri alichokifanya huyu ni sawa? Yaani mabata anakufa huko kwa kiu, yeye anasema amesahau. Nimemsema kipi kibaya?
Kaka, vyakula sio vya kumsemea mtu. Vyakula vinalika, baadaye watu wanaenda chooni wanavitoa.
Peter, sio vizuri kusemana ndugu yako kisa mwanamke. Alafu isitoshe mwanamke mwenyewe umemokota tu mjini.
Bonge, mambo gani unaongea?
Bonge nini? Watu siseme.
Haya ni mambo ya familia, hairuhusi sisi kuingilia. Eh?
Siseme.
Si ni wageni, tunaingiliaje mambo ya familia? Hayo ni ya kwao wenyewe.
Afu Elimo, sikiliza. Anachozungumza Bonge yuko sahihi.
Hapana brother, kumbuka sisi wageni hapa. Eh?
Kama nyinyi ni wageni, manake tokeni.
Brother.
Nimekwambia toka mbwa, nitakupiga ile fimbo. Toka pumbavu. Wewe kama unataka wewe mbwa wako asisemwe, katafute nyumba ukae na mbwa wako, hamna mtu atakayekusema.
Kaka, ina maana umepanga kutufukuza hapa nyumbani ili umiliki hizi mali, si ndio?
Sasa nani amekwambia mimi nalingia hizi nyumba za ulisi? Ninachokueleza ni kwamba wewe si hutaki mwanamke wako asemwe. Chukua mbwa wako, kachukue nyumba sehemu, jenga. Hamia na mbwa wako kuone kama tutakufuata fuata.
Kaka, wewe mwenyewe unazeekea hapa nyumbani. Wewe tafuta mwanamke uoe uhame hapa nyumbani.
Tafuta matatizo nje nikubomoe bure ndio uone kama.
Yaani bana sikushafika ukamwone dada. Hodi.
Karibu.
Asante. Shikamoo dada.
Dada, shikamoo. Kaka, karibuni.
Marahaba jambo. Asante kwema.
Kwema.
Okay.
Yaani sielewi.
Asante, naona ndo mnaandaa eh? Okay. Dada.
Ehe. Kwangu umefuata nini nakuuliza?
Dada vipi kwani mbona sielewi?
We! Nakuuliza wewe hapa kwangu umefuata nini?
Dada, mimi siku ile sikuja kwa ubaya.
Alafu usiniite dada. Mimi sio dada yako.
Dada mbona dada subiri, mbona sikuelewi? Oh, unamjua?
Nasema hivi, hapa kwangu umefuata nini tena?
Dada.
Eh?
Dada.
Sinaongea na wewe, hapa kwangu umefuata nini? Naomba uondoke nyumbani kwangu. Naomba uondoke nyumbani kwangu.
Dada, kwani
J4, naomba usiniingilie.
sasa yule ni mgeni wangu nimekuja naye, ungenisikiliza kwanza.
Hapa ni kwangu na mimi ndo namfukuza. Ili saidie nini? Kusikiliza isaidie nini? Huyu alichokifanya huyu, alichokifanya huyu.
Dada nisikilize, yule mimi ni mgeni wangu.
Sistahili hata kusikiliza kuhusu huyu.
Basi nisikilize kwanza. Huyu ni mgeni wangu, nimekuja naye mimi, ni mpenzi wangu, nataka
Wewe, si nimesema uondoke? Afu J4. J4.
dada nakuheshimu.
Tafadhali naomba uheshimu. Hapa ni nyumbani kwangu.
Dada nisikilize, yule ni mpenzi wangu, nimekuja kumtambulisha na mfukuza. Umeona ulivyonizalilisha?
Kwa hiyo kama ni mpenzi wako kusaidia nini?
Usitaki kunipanda kichwani.
Sawa.
Kama vipi mfuate huyo mtu wako huko.
Sawa, mimi namfuata.
Na hapa kwangu iwe marufuku. Wewe umepata kwa hiyo umefurahi eh?
Sitokuja, ndio maana umekimbiwa na mmeo.
Mimi kukimbiwa na mume wangu.
Nimefurahi ndio.
Sasa hapa kwangu pale kituo cha polisi usije kakanyaga.
Unadharau. Sio lazima.
Umenisikia eh? Mbwa wewe.
Mwenyewe bwana.
Hey, haya.
Ila dada, ungewasikiliza kwanza, usingewafukuza. Mimi siwezi.
Nisha, naomba uniache. Naomba uniache kabisa. Usitaki kunisumbua.
Sasa dada, nisamehe. Basi nisamehe.
Shemeji, haya mambo tungacha akapita tukamwachia shetani akapita mambo yake.
Shemeji, naomba uniache, sitaki unione ni mbaya. Mtu yoyote anayesema kumuongelea mume wangu kitu kibaya, huyo sina urafiki naye.
Sawa shemeji.
Kwa hiyo naomba uniache, hili ni la kwangu, ndalimaliza mwenyewe.
Sawa shemeji.
Basi sawa dada, funika kombe mwanadamu apite, twende. Zela, tena nimekuja tena kule kwa Sindi kwenye ngoma. Si unakujua kulivyokuwa mbali, lakini mimi nitaenda kwenye ngoma, nitawahi kurudi. Unajua tena.
Ah, sawa.
Saa nini sasa?
Tutaenda.
Mbona upo hivyo sikuelewi?
Ehe, haya. Hey. Hapa kuna kikao gani cha mume wa mtu? Eh?
Ah, sasa wewe kuna kitu gani kibaya umekiona hapa?
Sasa nini? Aha, kumbe mume wa mtu kukaa na mwanamke mwingine nje sio kitu kibaya. Yaani mimi NDERULE kweli mwanaume wangu unakaa na mwanamke mwingine nje. Hivi haujui kama ni mume wangu huyu?
Zela.
Eh?
Kumbe hujamwacha mkeo. Si uliniambia umemwacha mkeo wewe.
Wewe tena ukome wewe. Wewe mimi sijaachika bibi, mimi sijaachika.
Hebu
Yaani kama unalala unaota NDERULE aachike. Umechemsha. Bibi siachiki. Yaani huyu ndo mwanaume wangu akufa na kuzikana. Kaa utulie. Hey, hey. Hapa
sasa nisikilize.
wewe.
Hayo yote yanatokea wapi?
Yanatokea hapa hapa.
Gozela, Gozela kumbe muongo wewe.
Yanatoka hapa.
Gozela kumbe muongo wewe.
Huyu sio muongo, kakwambia ukweli, kakwambia ukweli.
Hey.
Amekwambia mimi ndo mke wake na hawezi kuniacha. Halafu mimi hichi kijiji chote wanajua mimi ndo NDERULE. Naweza kutembea mpaka na baba yako mzazi. Wewe.
We.
Hey, hey.
Nisikilize wewe.
Nakusikiliza.
Huo mdomo wako.
Mdomo wangu na nini?
Hayo maneno yako hayo.
Haya haya, unasemaje?
Ah, naweza kutumia babako mzazi.
Nini?
Hayo maneno gani sasa kuongea?
Ya kuongea nataka niongee nini?
Ndio yalisababisha hivi.
Wewe unaleta mwanamke nyumbani wewe.
Umeona? Hey.
Unaleta mwanamke mpaka nyumbani kwako, huna hata haya wewe.
Kwani nani asijua kwamba mke wako malaya?
Wewe kuna kitu gani kibaya umekiona hapa?
Wewe alafu wewe mwanamke wewe.
We nini?
Hey, mwachie, simuogopi.
Subiri.
Mimi simuogopi.
Wewe ngoja.
Simuogopi.
Ngoja.
Hey, una mwanamke malaya eh.
Ngoja. Wewe.
Hujatulia.
Ngoja. Wewe nisikilize mimi.
Unatembea na watu wazima, una haya. Hey, nimesema simuogopi.
Wewe tulia.
Simuogopi.
Niachie nimuoneshe wewe.
Haja mimi simuogopi. Mimi simuogopi.
Hebu tulia. Nisikilizeni.
Wewe
Huyu mwanaume wangu mimi
Nisikilizeni.
tulia.
mpumbavu.
Mwanaume gani?
Kwanza mnanisikiliza, mnisikilize.
Wewe malaya tu, una chochote
Wewe tulia.
Malaya wewe.
nini? Hebu
Nisikilizeni.
Malaya wewe unakosa
niachie.
Ah, tuondoke.
wanaume mpaka kufuata wanaume zetu nyumbani.
Wewe malaya, hapo kuja nini kijiji hichi?
Tuondoke. Basi. Ah, twende.
Niachie.
Unatembea na watu wazima.
Twende.
Huna haya.
Wewe. Mtu mzima nani?
Basi. Tuondoke.
Afu wewe muangalie mshazi mkubwa wewe.
Nakwambia
Basi.
Huna haya wala nini, ufai wewe katika kijiji hichi.
haijaisha hii.
Unatembea na watu wazima zako. Pumbavu zako wewe. Muangalie vile.